Hii Imamu Dawa Kakuma TV.
Kwa jina mimi naitwa Mude Hassan. Karibuni channel yetu Imamu Dawa Kakuma. Kabla hujaanza kuangalia, piga subscribe.
Muhammad karogwa sawa na Yesu ni Mungu, kachukuliwa na wanadamu ambaye amewaumba wakamsulubisha akafa msalabani. Kwa hiyo ngoma draw hapa.
Tunaomba hapo chini mfanye subscribe na ili mpate mengi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumefanya dawa kubwa sana inshallah, lakini Mwenyezi Mungu leo ametupatia mgeni, na ule mgeni alikuwa Mkristo, lakini akaona ukweli, sasa ameingia Uislamu inshallah, na yeye atawaambia kidogo, yani vile amepata dini ya Uislamu, vile amepata kweli gani ameona inshallah, yeye atazungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sauti kidogo.
Mimi kiufupi hapo baadaye nilikuwa naitwa Ajeneza Ajeyori, ila baada ya kuona neema na ukweli wa Uislamu ikabidi nijiunge na Uislamu. Kwa sasa ninaitwa Ajeneza Hassan. Nitaelezea kiufupi. Mimi nimetoka katika kanisa la Anglican Church of Tanzania na hapa niko Kakuma. Nimependa ama nimependelea kujiunga na kundi la dawa Kakuma kwa sababu najua nina wenzangu wengi ambao nimewaacha huko nyuma. Nikisema huko nyuma, ninagusia kwenye Ukristo. Ni lazima na wao wajue ni kitu gani kilichosababisha mimi nikapenda Uislamu na ni kitu gani kilichosababisha mimi niwaache kwenye Ukristo. Baada ya kuona kwamba Ukristo moja sio dini ya Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah, kama vile amesikia kutoka kwa mwalimu huyu. Mwalimu msimuone hivi hakuwa Muislamu, kama vile amesema yeye alikuwa Mkristo tena Mwanglikana, na alikuwa anakula nguruwe kama vile Biblia imekataza.
Kitimoto, nyama nzuri sana.
Nyama nzuri sana mpaka wamebadilisha jina, wanaita wengine tissue paper ni nguruwe tu, tikiti maji nguruwe, Mbuzi Katoliki nguruwe, wote walikuwa wanakula.
Mbuzi Katoliki.
Lakini sasa alhamdulillah, kwa neema ya Mwenyezi Mungu sasa hii kidogo anang'ara na nuru ya Mwenyezi Mungu ikamwangazia inshallah. Kwa hiyo huyu hapa sasa ni shehe anaitwa Almaruf Al-Hasan, kama vile kwenye Qur'ani inasema ama kwenye vitabu vya Biblia, mtu akiwa akibadilisha dini yake akiwa Muislamu ama dini nyingine, lazima abadilishwe na jina.
Anbiya wa imam al-mursalin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Horta Ilaahay ayaa mahad iska leh oo na soo waafajiyey inaan iska imaadno meeshan istuudiyaha Imaamu Dacwa Kakuma. Marka qof kasta YouTube-ka ku jiro, fadlan hadalka waxa uu shaqada uga horeyso samaynaysid waxa noqoto subscribe hoos ku dheh. Waa dhe channelkan waa channelka Islaamka oo maalin kasto wax cusub ayaa la soo gelinayaa. Marka maanta waxaan ku hadal rabnaa Kirishtaanta, dad muslim ah ayaa kirishtaan noqday. Marka waxaasna waa musiibo.
Subhanallah.
Waa markii waxaas amaan markii maqashid waxaa la rabaa inaad dhahdid inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Rajiun.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Juzi kuna clip nimeona, kuna jamaa katoa andiko Tito 2:13, ndiyo andiko inasema Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Akasema Yesu ni Mungu mkuu wa dunia.
Katika Titus, katika Sura ya pili mstari wa 13. Sura ya pili mstari wa 13. Tukilitizama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mungu mkuu. Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hivyo ndugu zangu, kama Isaya alisema ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu pamoja na sisi, ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu, wewe unawezaje kutuambia kwamba Yesu hakuwa Mungu?
Kama Yesu ni Mungu, kama Yesu ni Mungu, wa Kristo nawauliza, kama Yesu ni Mungu, ningependa mnisaidie andiko moja Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu, ama mimi Yesu niabuduni mimi, niabuduni mimi. Yesu aseme. Mkitoa andiko kama hiyo, kuanzia leo mimi nitaritadi.
Waa qalad iyo run. Marka waxaasoo dhan aan rabnaa inaan idin sheegno si indhaha idinkugu furmaan. Been baa laidinka dhaadhiciyey, beentii baan rabnaa inaan runteeda idin tusno si aad runta u garataan, runtuna idin xorayso. Waa la idin qalday, qaladkii baan rabnaa inaad kasoo tagtaan oo runta aa aamintaan. Kitaabka waxaa ku qoran waxaa garan doontaa runta, runtiina waa idin xoraynaysaa. Markaysaan marka waxaan rajaynayaa walaalkii Maxamed su-aashaadii inaa halkaas aa kaga qanacday. Ilaah wuu ku jecel yahay, wuxuuna rabaa inaa isagaa u timaado, asaga aad rumaysato. Haddii aad doonaysa inaad kasoo tagto islaamka, afka ka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyaaga.
Hii Imamu Dawa Kakuma.